Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa AlFatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Waambaje mtazamaji, na karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ninayekualika leo mimi ni Rashid Salim Mohamed, karibu sana. Na kupitia kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu huwa unapata nafasi ya kusikiliza lahaja kutoka katika ukanda huu wa Pwani, lakini pia unapata fursa kupitia kipindi hiki kusikiliza tungo za watunzi mbalimbali kutoka Zanzibar na nje ya Zanzibar, lakini pia ladha za lugha ya Kiswahili fasihi na misamiati mbalimbali kupitia tungo hizi kutoka kwa watunzi wetu. Ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Nikuombe mtazamaji kwa dhati na kwa heshima zote, ili uwe mwanafamilia wa AlFatah TV Online, tunakuomba subscribe channel yetu ili upate vipindi mbalimbali kwa wakati pale tunapoviweka. Watu wengi wamekuwa wakisema hatupati video, hatupati linki. Tuna zaidi ya watu 100,000. Kwa kweli ni vigumu sana watu wote hawa kuwatumia linki, lakini ukisubscribe channel yetu ya YouTube ya AlFatah TV Online au Facebook, Instagram na TikTok, unakuwa unapata moja kwa moja mambo mazuri kama haya. Leo katika studio zetu namba 2 hapa Amani, tunaye mtunzi na mghani wa mashairi kutokea huko kisiwani Pemba. Si mwingine ni ndugu yangu Mbaruku Musa, au muite mtoto wa Musa. Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Mzima?
Naam, nashukuru Allah.
Naona kila kitu tamamu.
Kila naam, sadakta.
Na kuhisi kama umetoka Omani jana yani.
Shukran, shukran bwana.
Asante, karibu sana.
Asante.
Kwa kweli tunakushukuru sana.
Asante pia, shukran pia.
Na mtazamaji, kijana wetu anatoka katika kisiwa cha Pemba, kambini Kichokocho, kisiwani Pemba, na tumekuwa naye kwa awamu za kutosha kabisa akighani na mashairi yanayotungwa na watunzi, lakini yeye mwenyewe pia miongoni mwa mashairi ambayo vipindi vilivyopita amekuwa sehemu pia ya watunzi wa mashairi hayo. Kwa hiyo tukukaribishe, na bado tupo kisiwani Pemba. Leo tutalisoma shairi la Mzee Kombo Hamisi kutokea Wingwi almaarufu Bahari Kuu. Shairi ambalo tunalo hapa, tendo la ndoa.
Naam.
Tendo la ndoa. Usikae pembeni, sikiliza tendo la ndoa ni nini, kuna habari gani, limetunga na mtu mzima. Lakini anasema tendo la ndoa ni tendo la heshima na la dini.
Naam. Tayib.
Ni tendo la heshima na la dini.
Tayib. Na la dini.
Kwa hiyo usikae kando, usikiliza sasa upate mengi. Karibu sana Mbaruk.
Naam. Tendo la ndoa ni tendo la heshima na la dini, si najisi, si uvundo na wala si ushetani. Swala la ndoa ni tendo linalokubwa thamani. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zina.
Ya salam.
Bila ndoa ni zina, jambo hilo tambueni.
Na zinaa ni balaa aichukia Manani, hupata kizaza arshi ya
Tayyib.
Rahmani. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zinaa.
Tayyib.
Nguvu uitumiayo nje mja uamini, na damu ikutokayo huchekelea shetani. Waivua heshima yo na fungu la umini. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zinaa. Kuitamka zina basi kama uwatuni, wengi watakushangaa wenamishe nyuso chini, na wengine wataka kimya hawasemeshani. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zinaa. Heshimuni ndoa zenu, wenye ndoa hongereni.
Ya salam.
Hiyo ni heshima yenu tangu hapa duniani, na kesho ni nuru kwenu mukiwa makaburini. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zinaa.
Ya salam.
Zina ni jambo chafu na haramu fahamuni.
Tayyib.
Si jambo la kujisifu ukiwa mahadharani. Wacha huo upotofu utakutia motoni. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zinaa. Zina ikikunuka basi watoka utuni, kila utakapofika itakoseka amani, kisha wadharaulika na wapoteza thamani. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zinaa. Wangapi hufedheheka basi watoka utuni.
Tayyib.
Kila utakapofika itakoseka amani, kisha wadharaulika na wapoteza Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zina. Hadi tamati kuunda hapana fika mwishoni.
Ya salam. Ya salam.
Ndoa yangu tailinda isipate mitihani, na inshallah nitashinda kwa uwezo wa Manani. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zina. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zina.
Mashallah, mashallah. Hii mada nzuri sana.
Naam, ya salam.
Na leo nilikuwa mkimya kidogo. Mahadhi haya yamenichukua sana. Ehe, director hajanitengenezea mazingira ya kukutunza. Lakini sio tu wanaotutazama na mimi nitakutunza.
Inshallah.
Lakini tunzo yangu ili uipate, hebu turejee katika hii ladha tena. Unasema iwe muakada. Tuitilie uzito kidogo. Zina ikikunuka.
Zina Hapo, eh?
Tuanze hapo.
Zina ikikunuka basi watoka utuni.
Tayyib.
Kila utakapofika itakoseka amani, kisha wadharaulika na wapoteza thamani. Tendo la ndoa kutendwa bila ndoa ni zina.
Asante.
Naam, asante pia.
Asante. Masha Allah, mtazamaji, bila shaka kupitia ushairi huu ambao umetungwa na Bahari Kuu mzee wetu Mzee Kombo Hamisi kutokea Pemba Wingwi kule, Masha Allah, umebeba ujumbe mzito sana.
Naam.
Umebeba ujumbe mzito sana. Mara ya kwanza tulipata hofu tendo la ndoa, lakini akatuambia tulieni, tendo la ndoa ni tendo la heshima na tendo la dini pia.
Naam. Naam, swadakta.
Bila shaka tumewaidhika, tumepata mawaidha hapa na ameeleza utulivu ambao unaopatikana, lakini zina namna gani nampelekea mtu katika fedha.
Naam, swadakta.
Kuna chochote kwako?
Cha zaidi ni kwamba unajua mwisho wa maji ni tope. Kwa hiyo mwisho wa maji ni tope. Kwa hiyo mtu asiwepo ndani ya ndoa yake halafu akatoka nje ya ndoa.
Sahihi. Naam. Naam.
Naam, kwa sababu hiyo pia ipo.
Na hivi ndio vilio vilivyokuwa vingi sasa hivi, na ndio maana nikataka turejee hapa utukumbushe, umeturejesha vizuri.
Naam.
Kipande kinasema zina ikikukumba basi watoka utuni.
Utuni moja kwa moja, ina maana unatoka kwenye utu unavuka utu.
Naam. Ni kweli, ni kweli.
Naam.
Bila shaka mtazamaji, haya tunastahiki kuweza kuyatafakur ndani yake na kuweza kuyafanyia kazi ili mambo yawe mambo, kwa sababu tunajua kwa mtu kutoka kwenye ndoa basi utakuwa umemwathiri mwenzi wako. Kwa hiyo ili ndoa iendelee kuwa na amani na iwe na baraka kwa Manani, ni lazima basi tustakimu katika ndoa zetu, tudumu katika ndoa zetu na tuzitengeneze, tusitoke kwenda kujipaka matope kama ndugu yangu alivyotuambia hapa, ndugu yangu Mbaruku.
Naam, swadakta.
Basi mtazamaji, leo hatuna la ziada, tukushukuru sana. Tunaendelea kupata ladha hizi kutoka Pemba, watunzi wetu wa Pemba, lakini tukiwa na mughani wetu kijana huyu Mbaruku akiendelea kutupatia vitu, na sisi tunasema tunastafidi vya kutosha.
Naam.
Nikushukuru sana.
Asante pia.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, Kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlFatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlFatah TV Online, dira ya umma.